Asante sana wewe ambaye unatufuatilia na uliyekwisha kusubscribe. Wewe ambaye bado basi nikusihi ubonyeze sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele. Hii ni Mseto Media, mimi ni Queen Ray. Kwanza tuanze na kujua maana ya neno kiwete. Kiwete ni mtu mwenye ulemavu wa miguu au mikono anayeshindwa kutembea kabisa, kutembea vizuri au asiye na uwezo wa kuitumia miguu au mikono yake vizuri kwa sababu ya ulemavu fulani. Neno hili ni neno kamili la Kiswahili linayemwakilisha mtu mwenye changamoto kama hizo nilizokutajia. Tukienda kwenye taarifa kamili sasa ni kwamba watu wengi wameshangaa kuona watu wenye changamoto za viungo wakifika mahakamani Februari 9 kushuhudia mwenendo wa kesi iliyomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Katika hali isiyotarajiwa, Februari hiyo 9 katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam waliweza kufika walemavu pia kushuhudia kesi hiyo. Walipofika mahakamani walipigwa butwaa baada ya kuona walemavu wanne wakiingia katika viunga hivyo vya mahakama, huku watatu wakiwa ni walemavu wa miguu na mmoja ni mikono. Mmoja kati ya walemavu hao aliyekuwepo ni Suleiman Saidi Ali Bungala maarufu kama Bwege, aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, ambaye yeye alifika akisukumwa na machela kwani hana mguu mmoja na pia mkono wake una ulemavu. Mwingine alikuwa ni mfuasi tu anayejulikana kama Eric Ndosi asiye na mguu mmoja, alikuwa na magongo, huku wengine majina yao hayakufahamika. Swala hili limekuwa sio la kawaida kwa kuona watu wenye changamoto kama hizi kuweza kufika mahakamani ikiwa kesi siyo sherehe na wala sio lazima mtu kufika. Makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche aliposti picha ya Bwege na kuandika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kaka yangu Bwege, pamoja na hali yake na hali ya usafiri wa Dar, lakini bado amejitoa na kuja mahakamani kusikiliza na kumpa nguvu mwenyekiti wetu Tundu Lissu katika kesi yake ya uongo ya uhaini. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda kaka Bwege, akupe afya njema na maisha marefu. Tutashinda. Hayo aliandika John Heche. Je, wewe mtazamaji wangu una lipi la kuweza kusema juu ya tukio hili la walemavu kuweza kufika kushuhudia kesi ya Lissu? Hii ni Mseto Media na mimi ni Queen Ray.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.